Ni Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV. Kama ilivyo ada, basi ni muda wako wewe kuweza kusikia kuhusiana na matukio mbalimbali ya michezo. Nazungumzia michezo, sio mchezo, na leo hii tupo katika sehemu ambayo imekuwa ikipigiwa kelele miaka nenda miaka rudi toka pale ilipoteleza na kuua vipaji vya michezo. Hii tunazungumzia michuano ya michezo kwa shule za msingi UMITASHUMTA, lakini pia michuano ya michezo kwa shule za sekondari UMISETA ambayo mwaka huu itafanyika kule Mtwara. Wadau wengi wamekuwa wakipigana, lakini katika muda usio chini ya miaka 7 sasa, Tanzania Football House ambayo inaongozwa na Mbaki Mutahaba imekuwa ikipigania na kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kina thamani katika michezo hii ya shule za msingi na sekondari kinarudi. Tumeona tayari matunda ya mchezaji kama Kevin John na wengineo ambao walitoka huko, lakini sasa mwaka huu ngoma iko Mtwara. Tanzania Football House wao wana nini, lakini ushirikishaji wa wadau wakubwa ambao ni serikali uko vipi? Na niwatake radhi tu kwamba tulikuwa tuna mkurugenzi wa michezo nchini, lakini Bwana Yusuf Singo amepata dharura. Wakati mwingine tutapata naye muda ili tuweze kujuzana mengi kuhusiana haya, lakini kwa sasa nimkaribishe Mbaki. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Tunasogea, tunasogea.
Unajua unavyomkaribisha mtu ambaye ni mgeni wako mwenyeji, inakuwa sio ndefu, inakuwa ile short.
Short. Short, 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 short.
Karibu.
Asante.
Na Mbaki, tumerudi, nadhani kwamba moja ya vitu ambavyo mimi huwa napenda kuongelea ni michezo inayotoka katika mzizi, na UMISETA imekuwa ikipiganiwa sana sana iweze kurudi katika fomu ambazo tulicheza mimi, wewe na wengineo ambao sasa hivi wameishia ishia. Tuliteleza, tumeshazungumza haya mambo kwa muda mrefu, lakini tuna mwaka mwingine tena ambao michuano hii inachezwa. Nini ambacho tunaweza kukitarajia kana tofauti au ambacho kitakuwa kimeleta mabadiliko zaidi kwenda kupiga hatua kule ambapo tunataka twende?
Ni kweli mashindano ya UMITASHUMTA, UMISETA nadhani wote, yani kitu ambacho hakina ubishi ni kwamba tunajua ndo chimbuko, ndo sehemu yenyewe, ndo uhai wetu wa ushindani katika upande wa kimataifa, kujenga ile mizizi. Hilo halina ubishi, wote tunafahamu hilo. Tumeteleza na kikweli, pamoja na kuteleza kumekuwa kuna jitihada za wengi tu, hata serikalini na upande wa sekta binafsi kujaribu kuyarudisha haya mashindano kwenye sehemu ambayo tunaamini wote yakikuwa yamekaa sawa, wanufaika ni wengi, sisi wote wadau, hata mwananchi wa kawaida. Na nadhani serikali kikweli awamu ya sita tangia walivyoanza kwa mwaka huu, dhamira ambayo wameonyesha ni kubwa mno. Unajua changamoto ya mashule ni kwamba kuna wadau kama watatu, kuna Wizara ya Michezo, kuna TAMISEMI ndio wenye watoto, kuna elimu ambao ndio wenye elimu.
Elimu yao.
Kwa hiyo kuona kwamba kuna ule ushirikiano wa ndani na wa karibu tangia mwanzo katika kustage haya mashindano, kikweli inatupa wote hiyo imani kwamba hapa ushirikiano wao ni mkubwa, na ndio maana hata kwetu sisi ambao tuko kwenye upande wa sekta binafsi tunaona maana hapa na sisi ni the right moment na sisi kujaribu kuweka nguvu zetu kubwa iwezekanavyo katika kuwasaidia au kuwasupport, sio kuwasaidia, kuwasupport wao kwenye hili jambo, maana ni jambo letu wote. Watoto ni wetu wote, michezo ni yetu, kwetu sisi wote. Kwa hiyo kuna public na kuna private. Kwa hiyo huu mchakato ambao tunajaribu kuufanya sasa hivi ni kutumia advantage hiyo ambayo tunaona serikali wamejipanga na wamejipanga vizuri kwa mwaka huu. Lakini hili jambo bado ni jambo ambalo kwa kesho na kesho kutwa lazima muingiliano na uhusiano na pub na private uwepo ili kusudi ifike kwenye level ambayo tunaamini ikifika pale kikweli itakuwa ni kama tu kiwanda, kwamba sisi tunaamini kabisa kila mwaka kuna mtoto anayetoboa kwenye riadha, kwenye mpira, kwenye nini, lakini kutakuwa kuna mtoto ambaye anatoboa. Kwa hiyo tumejaribu sana kujenga hiyo hoja. Kwa upande wa media, of course, wote tunafahamu ukubwa wa media na umuhimu wa media kwenye sports, especially dunia ya siku hizi. Yani bila nyie, si mnajua bila nyie ni shughuli. Kwa hiyo na watoto wanajua bila nyie ni shughuli, maana ndio sehemu ya kuonekana, ndio sehemu ya kila kitu. Na tunaamini kabisa pa kuanzia ni kwenye media. Tukipata the right support, mtoto akajua kabisa kwamba kweli mimi nikicheza pale Kabale wananiona, kikweli ni jambo kubwa. Na nadhani kabisa sisi tukisema tuna support huko, hata wadhamini watakuja. Wadhamini watakuja. Watoto wanafunzi ni milioni kama 16, 18 total number of students kwa upande wa primary na secondary. Soko kubwa hilo.
Sana.
Soko kubwa sana kwa mdhamini wa maji, wa maziwa, wa nini, maana hao ndio watoto wetu.
Ndio wenyewe, ndio wanaovitumia hivyo.
Ndio wenyewe. Ehe. Kwa hiyo tunashukuru sana Azam kikweli kwa Kwa mchango wao ambao umetuleta mpaka hapa, na ukizingatia hili la juzi juzi lililotokea la kuhakikisha kwamba kweli michezo ni ajira. Sasa mchezo ni ajira inakuwa ni mchezo ni ajira kweli yani. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa na imani kabisa kwamba kaka anapata mshahara.
Nikumbushe Azam TV mlivyokuja kwa wakati mashindano yalifanyika Dodoma, nakumbuka ilikuwa ni UMISENTA mwaka Mwanza yale.
Mwanza. Mwanza.
Wakati Azam TV imeingia. Nini mlikiona baada ya hapo uingiaji wa Azam TV katika kuonyesha michuano hiyo?
Unajua uwepo wa broadcaster tu, uwepo wake tu kwamba yupo, automatically kweli inachukua attention ya watu. Na sizungumzii watoto, waandaaji, lakini nazungumza watu kama jamii. Kwa sababu kikweli mtu hata kuja tu kuonyesha kama haoni kama ni kitu ambacho kina tija kwa taifa. Kwa na hiyo ndo labda ndo struggle ambayo tunajaribu, ambayo tumeipitia wengi, kwamba tunajenga vipi hoja kwamba hili jambo lina tija kitaifa. Sio kwa maneno, maana kwa maneno tumesema ya kutosha. Michezo ni ajira, tunaimba kila siku michezo ni ajira.
Kila siku.
Lakini pale unapomwona broadcaster anakuja kuonyesha, kikweli automatically michezo ni ajira inakuwa na nguvu, inakuwa na nguvu zaidi. Michezo ni biashara inakuwa na nguvu zaidi. Kwa sababu mtu anaweza kuona, na kwa dunia siku hizi sio ngumu sana kuona connection ya uwepo wake Azam hapa na jinsi gani yeye anaweza akauza sura au akauza talent yake. Na kikweli kuna mambo na upande, special upande wa biashara, mtu akaja akatangaza, kwa sababu kweli tukifika level ambayo haya mashindano yatafikia, inamaanisha kwamba mtu akitangaza kwenye UMITASHUMTA anaonwa Tanzania nzima.
Zima.
Kwa sababu hii ni mashindano ambayo ni kila mkoa, na kikweli hamna structure nzuri ya mashindano. Mimi sijui, sio kwamba nimetafuta kila nchi, lakini kwa zungumza kwa barani Afrika, structure ya mashindano hamna nzuri kama hii ya nini, ya UMITASHUMTA na UMISETA.
Seta.
Kama tukiitendea haki na ikafanyika inavyotakiwa kufanyika, kwamba ukimwona yule wa mkoa wa Dar es Salaam, unajua ikapitia shule, akapita pale kata, kata kapiga tarafa, kapiga wilaya, mkoa, ndo amefika pale.
Kaja huko.
Huyo ni mchezaji.
Sasa hapo ndio ambapo ningependa kuanzia, maana sio kumalizia. Hapo ningependa kuanzia kwamba kama Tanzania Football House mmeweza kuangalia, ingawa jina ni Tanzania Football House, lakini mmekuwa mkiangalia michezo hii katika jicho la ziada, kuangalia wale ambao wanacheza mpira wa kikapu, wale ambao wanacheza volleyball, wanaocheza netball na riadha. Vyote mmekuwa mkiviangalia katika talent za watoto. Lakini tutazungumza kwamba tunarudi sasa hivi. Changamoto kubwa inayozungumzwa, na hata ukitembea kwa jicho la kawaida tu, shule nyingi za msingi, sekondari, maeneo yake ya wazi ambayo yalikuwa ni kwa ajili ya michezo tayari yamegeuzwa kuwa ni magarage au tayari kuna watu washajenga makazi yao ya kudumu. Sasa katika kata huku mlipoangalia katika maeneo ambayo wametoka hao watoto, wanapata muda gani wa kujiandaa
Hiyo ni ukweli. Changamoto ya miundombinu ipo. Mimi changamoto ya miundombinu ipo. Lakini nadhani hii tunaizungumzia kwa ukubwa zaidi siku hizi kuliko zamani, kwa sababu tu ya tuna nafasi ya kufanya malinganisho mengi kwa upande wa tulicho nacho na wenzetu walicho nacho. Lakini mimi naamini kwa yale yale tulionayo sasa hivi, hivyo viwanja vimemegwa nusu nusu, kuna robo uwanja hapa, kuna nini. Kubwa zaidi ni watoto kucheza. Ile tu concept ya mtoto acheze. Kwa sababu hivi vipaji vya miaka ya zamani vimecheza kwenye viwanja hivyo hivyo, kwenye miundombinu ambayo kwa ni mibovu kuliko miundombinu sasa hivi. Kikweli, kwa hiyo kimiundombinu, pamoja kwamba kuna changamoto sio kubwa sana kama nazoziona labda changamoto za program za mashule kwa upande wa darasani, mtoto akiingia kuanzia saa 1 mpaka saa 12 sasa atacheza kati gani? Yaani hilo ndio changamoto kubwa mimi naiona. Lakini mtoto ukimpa nusu saa, uwanja nusu, uwanja robo, kampa hata mpira ule wa chandimu atacheza. Apate tu nafasi ya kucheza.
ya kuchezea?
Ndiyo kuna baadhi ya michezo mingine ambayo ina ugumu kidogo kama basketball kwenye upande wa floor, si ndio?
Flow.
But I believe kabla hata tujakimbilia kwenye, maana unajua kusema ukienda miundombinu saa nyingine ndio maana tunasimama saa nyingine. Ukishasema miundombinu, alafu tukaanza kupiga mahesabu ya miundombinu, zoezi linaisha pale pale. Kwa sababu ina gharama. Lakini tukizungumza program, watoto wacheze. Kikweli mtu akiangalia program, tunaweza tukaipiga. Kwa sababu program ni sehemu tu, muda upatikane, umrushie mtoto mpira, watacheza. Mimi nasema tuanze hivyo, tuanze kurudi kwenye tu watoto waweze kucheza.
Kucheza. Yeah.
Hilo ndio la kwanza. Alafu mimi naamini kabisa watoto wakiweza kucheza na ile kelele ya watoto kucheza, Watapiga, watajenga tu hoja ya uwanja uwepo. Yaani itakuja tu wenyewe, lakini watoto waanze kucheza. Maana sasa hata ukiwaambia watoto wacheze, nakwambia watoto wenyewe wako wapi? Wacheze watoto.
Kwa hiyo hapa na uliweza kugusia, kwa sababu uzuri ni kwamba umefanya utafiti wa kutosha ambao pia nadhani kwa kutumia kipindi hiki unaweza pia ukasaidia. Wapo waheshimiwa wako bungeni kule, labda kuna mambo ambayo unaweza ukayachangia na yakaweza kuleta mantiki ya kuweza kutendeka au kufanyika kwa vile ambavyo umeona inaweza ikafaa. Umezungumzia muda pia wa watoto kuchelewa kutoka shuleni ambao unakuwa sio rafiki kwao kuweza pia kufanya mazoezi katika baadhi ya shule. Hapo ambapo sisi tumetoka katika michuano hii kuanzia UMITASHUMTA mpaka UMISETA ilikuwa inachezwa katika maeneo tofauti. Yaani kwa mfano wilaya Ilala, shule zinakutana za wilaya Ilala, wilaya Temeke zinakutana za kwao, Kinondoni zinakutana za kwao. Zinapigwa game. Washindi wanaotoka kule ndio wanakuja sasa kuja kukutana katika ile inaitwa sasa ya mkoa. Mkoa ndio mnakuja kuchagua timu sasa ambayo inaenda kanda. Maana wakati huo tulikuwa tuna kanda. Kutoka mkoa mnaenda kanda. Na ni muda mfupi hivyo vitu. Wakati unajua ninavyoweza nikavielezea vikaonekana ni virefu. Mkitoka kanda kwa mfano sasa mnaenda kukutana Mashariki, Pwani, Morogoro, Dar es Salaam. Pale sasa ndo mnatoa timu yenu ya UMISETA ya Mashariki. Mnaenda kukutana na kanda nyingine, kanda ya Ziwa, Magharibi, Nyanda za Juu Kusini, Zanzibar. Hivyo mnaenda kukutana. Sasa katika hii mifumo ambayo tumeiangalia, la kwanza nimekuuliza kuhusiana na muda wa watoto unatosha au nini inaweza kifanyike ili wale ambao wanaingia mchana kwenda jioni waweze kupata huduma hiyo ya kuweza kufanya michezo, na wale wanaingia asubuhi nao waweze kupata huduma hiyo ili kuweza kugundua hizo talent ambazo zipo.
Actually kitu ambacho nashukuru sana ni huu muunganiko wa hizi wizara tatu, kwa sababu naamini kabisa kwa sababu wanaunganika kwenye hii inamaanisha kwamba especially upande wa Wizara ya Elimu, maana Wizara ya Elimu ndio wenye taaluma yetu ya elimu, ndio wanatoa nini syllabus yetu ile, ndio ile ndio namfanya mwalimu aseme mimi hapa inabidi nifundishe kuanzia saa 1 mpaka saa ngapi? Saa 12 jioni. Sasa ukiwa na mtoto ambaye umemuona kwa mfano mashindano yanaenda mazuri kama hayo, pata kipaji kiko vizuri, unakichukua kipaji unataka kukilea, lakini unajua kabisa ukiuliza shuleni vipi hapa ratiba, kila siku mtoto anatoka saa 12. Atangia asubuhi anatoka saa 12. Wewe unauliza hapo sasa unapata nafasi gani ya kusema unamtengeneza mtoto awe mchezaji? Kikweli ni ngumu. Na lazima adjustments ziwepo. Kama ambavyo kuna kila sekta, kuna mtoto ambaye ana special talent fulani, lazima kuwe kuna adjustment ambayo kuna hawa hapa kwa sababu wako na special talent. Huu muda utatengwa wao wanacheza michezo muda fulani. Na kwa unajua cha ajabu, nakumbuka niliongea na Mheshimiwa Tenga ambaye ni rais wetu wa BMT, akananihadithia miaka yao ya zamani wakati wanacheza mpira mashuleni. Hii Mwiseto, lakini akasema kwamba wakati ule kabisa kwa bora hamna siri, inajulikana watoto wenye vipaji wanatengewa muda tofauti, hata saa nyingine kwenye chakula tofauti.
Kwa sababu wanahitaji mlo tofauti na wale
Kwa sababu wanahitaji mlo tofauti. Yaani tusione aibu, tusione aibu, ni ukweli. Yani huyu ana kipaji fulani, anabidi ale chakula cha aina fulani shuleni. Ana kipaji fulani, kwa hiyo darasa la mchana hili tutatafutia muda sehemu nyingine kusudi wafanye mazoezi. Kwa sababu bila hivyo kikweli unakuwa na mtoto wa miaka 4, form 1 utakuwa naye kidogo kidogo, form 2 umempoteza mwaka mzima. Maana form 2 ndio form 3 utampata kidogo, form 4 umepoteza mwaka mzima.
shughuli pale
Kwa hiyo miaka 4 una miaka mingapi?
mwaka mzima
Miwili. Yaani ndio ukweli wenyewe yani. Kwa bila kusema tu tufanye adjustment ndogo ndogo, na hizo ni lazima ziwe kwenye level ya juu kidogo, kwa sababu walimu nao wana pressure. Sababu mtoto wako na mwanao anacheza mpira akifeli akipata 0
kwako.
narudi kwake kwa mwalimu.
Lakini sasa umezungumzia kugundua hizo talent ambazo ziko kwa watoto. Mfano mzuri tukienda labda twende Marekani ambapo wao wamekuwa na mfano mzuri, ingawa wako juu sana, lakini umezungumza kwamba mfumo bora unauona Tanzania wa UMITASHUMTA na UMISETA. Na kuna kipindi hapa katikati walimu kama Masawe, Mare Masawe ambaye alikuwa mkuu kuna wakati alikuwa mkuu wa shule ya Jitegemee, Kanal Kipingu ambaye alikuwa mkuu wa shule Makongo, walikuwa wanatoa scholarship kwa wachezaji au watoto wenye vipaji. Tumeona walipopitia wakina Juma Kaseja, hiyo ndo bachi ya mwisho hiyo. Wakina Kikapu wamepitia wakina Gwanto Mwasakenyi, tumeona hizo shughuli nyingi za kina Hashim na watu kama hao. Sasa kwa nini hao watoto wasiende katika mfumo huo? Kwa nini usirudi huo mfumo? Na unaweza ukachukua muda gani? Yaani baadhi ya hizi shule ambazo zilikuwa zinatoa hiyo scholarship, yani kwamba waweze kuwapa scholarship na hizi wizara ambazo nazungumzia ziweze Kuweka score ambayo inaweza ikawasaidia nao pia wale ambao kuna muda fulani wanakosa kimasomo kwa sababu ya mazoezi.
Mimi naamini so haitachukua muda sana. Kama ulivyosema kina Kipingu Makongo model yani model yake kwa ni very simple. Na mpaka sasa hivi yani inaweza ukasema ukianza kesho itaanza kesho. Changamoto nadhani wakati ule of course mzigo ulikuwa ulelemea. Kwa sababu hicho kitu ukikifanya mwenyewe ni shughuli. Lakini tunachoamini kama kwa sasa hivi tukienda hivi private sector wakaja, kwa sababu swala la lishe, swala la kumwezesha mtoto kikweli, kumsukumizia serikali naye asimamie vyote vile inakuwa ni ngumu, wala kikweli sio practical. Yaani hili ni swala la wewe ushamwona mtoto ana kipaji, wewe unataka kuwekeza pale kusudi akienda akitoka na upate chako. Hilo ni letu sisi. Letu sisi tunapozungumza private sector, wale ambao wako kwenye huko ndo kwetu sisi kwa kuongea.
Private sector.
Hata mzazi ambaye ameshagundua kwamba mwanae ana kipaji, basi mimi naamini ataona hapa nikiongeza nguvu inaweza kumsaidia mtoto akatoka baadaye. Kitu ambacho kwa kweli labda hatujafanya vizuri sana na ni changamoto tangia zamani kidogo, ni ile kwamba kumuonyesha mtoto au sio mtoto, mzazi awe na imani kwamba kipaji cha mtoto kinaweza kikafanya mtoto apate elimu bora zaidi kuliko anayopata sasa hivi. Sasa hilo ndo ambalo bado tuna mapungufu. Maana mwisho wa siku mzazi anachotaka ni mtoto wake awe na usalama fulani wa maisha mbeleni kule. Kwa hata kama ana kipaji namna gani, kama hicho kipaji kinaingilia na barabara yake ya elimu, mzazi atakomaa kwenye elimu. Kwa sisi hapa ni kuonyesha tu kwamba bwana ana kipaji, na kwa kipaji hicho hicho tutajenga miundombinu na vinginevyo kuhakikisha kwamba atapata hata elimu bora zaidi. Ndio yale yanakuja yale ya scholarship.
Ndio.
Maana mtoto ambaye ametoka kama na kipaji kizuri akipata scholarship, hapo umeshamhakikishia mzazi elimu ataipata, labda hata lishe atapata nzuri zaidi. Sasa mzazi atakataa. Maana hapo ni kwamba sasa mzazi mtoto anaenda kote kote kote, elimu bado anaipata na ile swala la michezo bado linaenda. Hiyo kuweza kumwaminishia mzazi kwamba hivi vitu vinaweza vikaenda hivi hivi sambamba, na inawezekana kikweli. Na sehemu nyingine hata Makongo alinamsha kuna muda fulani walikuwa wanafanikiwa. Ni swala tu la kuwekeza, na kuwekeza kwenyewe ni
Kila sekta.
kwa kila sekta, kwa kila mtu.
Yeah. Na labda nirudi tena kwako. Watazamaji lazima watakuwa wanavutiwa na hiki kitu, kwa sababu kabla tujaenda huko Mtwara kuzungumzia swala ambalo linagusia kabisa UMITASHUMTA na UMISETA. Kuna swala msingi ambalo limezungumzwa hapa. Tumewaangalia watoto, tumeangalia serikali katika masuala tofauti tofauti, lakini kwangu mimi pia nauliza, talent ipo, hao watoto kule shuleni, nani ambaye anaziendeleza hizo talent? Tumekuwa na chuo cha michezo, wale walimu ambao wanatoka pale wako wapi? Wanafanya nini kukuza hivi vipaji? Kwa sababu watoto tunawaona wako pale, wanaowasimamia sio coaches tena, ni teacher. Yaani kuna tofauti kubwa kati ya mwalimu, na ndio maana mimi huwa namuita kocha kama kocha na mwalimu kama mwalimu. Yaani kwamba kocha ana taaluma yake pale, mwalimu naye ana taaluma yake. Sasa hawa wanasimamiwa zaidi na teachers, sio coaches, ambao wengi wao hao teachers wenyewe ambao tunawazungumza bado hawaja teachers ambao tunawazungumza sisi hawakuwa hata wana michezo. Wengine wanataka hizo safari tu waende wakaongeze posho, sio swala ambalo tunaweza tukasema ni la uongo. Sasa hiko kinafanyikaje?
Mimi nadhani unajua part of changamoto tulionayo ni kuelimishana kwamba ukiangalia mwisho wa siku kama serikali kile chuo chao cha Marian ni chuo kizuri sana na kikweli kinatakiwa kuwa kinafyatua walimu wa michezo wengi, na walimu wengi wa michezo mashuleni wanatakiwa wanatoka upande kama huo, na labda hatujafanya kazi kubwa sana, hawajafanya, hiyo ni serikali, hawajafanya kazi kubwa sana ya kuelimisha watu kwamba bana kuna maeneo, kuna sehemu ambazo tunaweza tunawapika watoto wetu, au private sector waingie kuongeza nguvu. Mimi naamini kabisa ukiangalia kama ulivyosema shule ni nyingi, walimu wa michezo hata wale ambao wamefundishwa ambao wamepitia mali bado ni wachache kupita kiasi. Kitu ambacho mimi hiyo ni cha binafsi ningependa kukionaga ni kwamba tutumie watu wa private kwenda kule shuleni, si ubia tu ambao unaeleweka. Unakuta saa nyingine uzoefu zaidi kwenye mpira, kuna kwenye kila eneo, kwenye kila shule pale kuna ka kituo fulani hivi, kuna wachezaji fulani ambao wapo. Kuna mtu ambaye ana ukocha. Kwani tuwatumie? Ndio, sio mwalimu lakini ana ujuzi zaidi, aje aongeze nguvu pale shuleni. Swala la malipo hilo linaweza likaangaliwa kiutofauti, sio shule kumlipa yeye, lakini ndo nazungumza sasa, hii tunaizungumzia UMITASHUMTA, kutafuta hizi connection. Unajua ni kutafuta tu connection.
Kutafuta connection.
Ni kutafuta tu hizi connections za kuweza kuwajenga wale ambao ni Wanafunzi wale ambao kwa kweli amepewa mamlaka, wewe ndio mwalimu wa michezo. Wana sengine kweli unaenda kwenye shule bwana, mwalimu wa michezo yuko wapi? Yule mwalimu wa michezo. Sasa anakuja mwalimu wa michezo.
Anakuja mwalimu wa michezo sasa.
Na unajua hapa kuna changamoto.
Changamoto. Kabla hatujaongea, yule mwendo tu anavyofika.
Anapokuja hapa kuna changamoto. Lakini isituzuie sisi kwa kutafuta namna nyingine ya kusaidia pale. Kwa sababu unakuta saa nyingine kuna walimu wa michezo ambao interest ipo lakini uelewa haupo. Na hapo hapo kwenye hiyo community, kwenye hiyo kata, kwenye hiyo nini, kuna kocha. Kuna kocha wa riadha, tuangalie jinsi gani ya kuwashirikisha. Na ndio njia pekee yake kweli ya kuchomoka hivyo. Kwa sababu watoto mwisho wa siku wako shuleni. Kwa hiyo vyovyote vile ukisema tuwasubiri watoke shule waje huku tuwafundishe, hutawapata kwa sababu ya muda sio rafiki. Kwa hiyo lilobakia ni sisi kwenda shuleni. Na serikali kuweka utaratibu ambao utamruhusu huyo mtu kuja shuleni kuongeza nguvu. Hawatoki, yani yale masaa tatu tukipigana namna gani atapungua, lakini asilimia kubwa ya mtoto yuko shule.
Iko vizuri.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi tutafute njia pale ile lunch time yao ile. Sijui kama unajua kuna nusu saa pale ambao watoto au dakika 45 ambao wanaenda kula. Kwa kuna mtu ameshafika pale. Kila pia pa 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 wanarudi shuleni, yeye anaendelea.
Shuleni. Yaani angalau katika wiki kunakuwa kuna session ambayo inaingia vizuri katika kichwa cha mwanafunzi.
Bila hivyo kwa kweli itakuwa ni ngumu. Ukisema tuwasubirie, tunawapata nje ni wachache mno. Wachache kupita kiasi. Ukipiga mahesabu namba za academy na nini, ukaangalia namba zao, ukaangalia namba za wanafunzi wa shuleni, gap ni kubwa kupita kiasi. Tunawapata ni wale ambao hawana tuition. Unaelewa ni? Nyumbani wanao labda wameruhusiwa, hawana kazi za nyumbani baada ya kutoka shule, hawajatumwa nini nini. Sasa hao ndio watoto wetu wa academy.
Kwa hiyo Mbaki, kwenye research yako inaonyesha kwamba kwa miaka kadhaa tumepoteza talent nyingi sana kutokana na mfumo tuliokuwa nao. Yaani kwa maana ya kwamba wameweza kupatikana wachezaji ambao labda walijisukuma na wakaonekana, lakini ni kwa ajili ya vipaji vyao vya huko mtaani. Hawa wa shuleni wamekuwa wamesahaulika, kuonekana kwamba vipaji viko huko tu katika maeneo mengine, lakini hawa ambao wako jioni kisomo hawa hamna mwenye kipaji cha kuweza kucheza.
Ni kweli, unajua ukiangalia zamani na shule ndo zinalisha academy. Inatakiwa iwe hivyo. Yaani kama kuna shule moja pale Mikocheni wa Ushindi pale. Kuna academy kama tatu za watoto pale. Na watoto wao wote wanaenda kwenye hiyo shule. Shule ndio inatakiwa inalisha academy. Lakini sasa hivi kwenye mazungumzo ya shule za mashindano ya UMITASHUMTA yakianza, ukiambia bana shule tutafutie watoto wako wa timu yako ya shule, ataenda kwenye academy kuambia bana nyie ndo wachezaji wa shule. Yaani kwamba yani sasa hivi academy ndio inamlisha shule. Kisa academy ni watoto 20, shule mko watoto 1000. Mimi nilikuwa namuuliza mwalimu, hivi una uhakika kwamba kweli kwenye hawa nikikuletea hawa watoto hao wakisema washindane na watoto wako wote, kama umewaangalia wote, kweli hawa ndo 11 bora, 11 bora, au hawa ndo wale ambao wanacheza mpira? Unajua kuna yule ambaye kipaji lakini kiratiba kinini kinini hana huo muda wa kucheza. So unajua kile kipaji ambacho unakiona, hey, mtoto mtamu lakini hana interest au nini, au tumuonage baadaye, kwa hiyo kinapita. Kwa sisi tukifika hatua ambayo kwamba kweli tunaposema hii 11 ni 11 bora, ni kwamba mimi yani kitu ambacho labda ningekitegemea ni kwamba tunaposema hii ni 11 bora ya shule, tumeangalia kila mtoto. Yaani kwamba kimepigwa la kwanza, kilipigwa la pili, kilipigwa la tatu, tukachambua, tukasema hii ndio 11 bora yetu.
Bora.
Siku hizi 11 bora ni wale ambao wako kwenye akademi fulani alafu wanasoma shuleni kwenu. Hawa ndo timu ya shule bana, kuna mechi wapi? Bana Mbaki ABC, labda tuletee watoto wetu. Wanakuja, wanaongoza.
Kwa hiyo ni rahisi pia kudanganya hata umri.
Vya umri navyo ni rahisi. Sema kweli kwenye swala la umri nadhani kwa mtazamo wangu mimi, umri tuko consistent. Kama ni udanganyifu ni kila mtu anadanganya. Kwa mwisho wa siku ukija kupigwa ni yale yale kikweli. Kwa swala la umri nadhani ni changamoto, lakini kumbuka kwenye mashule siku hizi kuna zile namba za mtoto zile zinavyoingia, tena especially hii hizi za karibuni siku hizi. Kwa hiyo mambo ya kudanganya danganya yataisha tu kweli. Yaani kuna vitu vingine ni swala la teknolojia, yaani ni swala la muda tu. Mimi si huwa kikweli alinisumbui sana kwa sababu naamini litaisha. Yaani vyovyote vile litaisha tu.
Naam, niko na Mbaki Mutahaba, mkurugenzi wa Tanzania Football House, Tan Football House, ambaye yeye moja kwa moja amekuwa akipigania na kuhakikisha kwamba michezo katika shule za msingi na sekondari inarudi, na sio kurudi tu kwa ajili ya kufanyika, lakini pia inatoa matunda kwa vipaji ambavyo vinahitajika kwa ajili ya michezo huko mbeleni. Lakini kuna mengi ambayo bado hatujamalizana na Mbaki kuhusiana na michezo hiyo ambayo itafanyika Mtwara mwaka huu hapa mwezi wa 6 kuanzia tarehe 6 na ile ya UMITASHUMTA, lakini pia itafuatiwa na UMISETA. Sasa usiende mbali, tukipata matangazo haya baada ya muda tutarejea kwa ajili ya hilo. Jeshi la mtu mmoja. Na kama unafungua TV yako nikwambie tena, pale awali niliweza kuomba radhi kwamba mkurugenzi wa michezo amepata dharura. Tungekuwa na kipindi kitamu kwa sababu serikali ingekuwepo hapa, lakini pia private sector ambayo inaangalia jinsi gani tunaweza tukarudisha michezo ya shule za msingi na shule za sekondari iko hapa chini ya Mbaki Mutahaba, mkurugenzi wa Tan Football House. Mbaki, UMISETA imepelekwa Mtwara, litafanyika Mtwara na UMITASHUMTA itafanyika Mtwara. Labda kuna sababu ya kwanza ya msingi michuano hiyo kufanyika huko mwaka huu?
Singependa kuzungumzia serikali sana, lakini nachojua asilimia kubwa kitu ambacho huwa nakiangalia ni wanakuja watoto kama jumla labda ni 8,000.
Ndio.
Primary ile wale wa UMITASHUMTA na UMISETA ukiwahesabu pamoja inafika namba ni kubwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba lazima watafute sehemu ambayo kuna usalama, kuna accommodation ya watoto, kuna viwanja. Kwa hivyo ni vitu ambavyo nadhani wanaviangalia zaidi, upande wa accommodation, upande wa viwanja, upande wa usalama kwa watoto. Kwa I assume Mtwara pana fit hiyo profile ya hiyo sehemu. Hatuna sehemu nyingi sana za namna hiyo actually nadhani. Na hiyo ndio of course moja ya changamoto zinginezo ambazo inabidi tuzipitie za infrastructure. Sidhani kama tuna option nyingi kiasi hiko cha kusema unaweza ukapeleka watoto wengi namna hiyo sehemu moja, wakakaa, wakashindana, wakala na kila kitu.
Sehemu moja.
Kwa kweli Tanzania option sio nyingi kihivyo.
Yeah. Viwanja tumevizungumzia na nafahamu kwamba UMITASHUMTA, UMISETA ni bandika bandua. Tukianza saa 2 asubuhi tutaangalia football hapa, tunaweza tukapata mechi mbili, mpira wa kikapu, netiboli, volleyball, mpira wa meza. Sijajua kama kuna kitu kingine ambacho kimeongezeka.
Sanaa
Sanaa nayo sasa imeongezeka.
si imeongezeka, michezo imeongezeka kikweli.
Kwa hiyo Kiganja atakuwepo kule, manake hivi vitu vya kwake hivi halaiki. Kwa hiyo mipangilio ndo tunaona kwamba kutakuwa kuna michezo hiyo ambayo inatakiwa kuangaliwa. Football ipo na watu wake, basketball iko na watu wake, volleyball iko na watu wake na vitu kama hivyo. Mimi naamini kwamba katika kuhamasisha watoto wangependa kuangalia watu ambao wamefanikiwa kupitia michezo ambao wao wanaicheza.
Kweli kabisa.
Logistic hiyo iko vipi? Na labda kama wewe kama stakeholder unaisaidia vipi serikali ili iweze kutoa msisimko huo?
Hapo tunarudi tena kikweli kwenye media. Nadhani kuna umuhimu sana wa kuwahamasisha watu waweze kuona mifano hai. Bado maana bahati nzuri tumebahatika tunayo bado. Kuna wale ambao wamefanikiwa kwenye upande wa basketball tuko nao hapa, kuna wale ambao wamefanikiwa kwenye upande wa mpira tuko nao hapa, na wengine wamepita barabara hiyo hiyo ya UMITASHUMTA na UMISETA, na hata yule ambaye hajapita naamini kwa sababu bado amefanikiwa, kwa bado anaweza akawaelimisha tu hawa watoto wetu wa kesho na kesho kutwa kwamba bana, hii ndo barabara, jinsi hii ndo namna ya kufika kule. Kufanya hivyo, once again media inaingia into play, kwa sababu hawa watu tunategemea kwamba kuna sisi kama initiative yetu ya kampeni yetu ya umichezo ni kampeni ambayo tunajaribu sana kushirikiana na media, lakini vile vile na hawa high profile people waje kule, watoto waweze kuwaona. Uwepo wao tu, unajua uwepo wao mtu anaweza asiujue, lakini uwepo wao tu pale una maana kubwa mno. Kwa hiyo maombi yameenda kwa hawa wahusika, kuwaomba kwamba bana, naombeni na nyie mwepo pale, mjumuike hata ni siku moja, hata kwenye ufunguzi, watoto waone bwana hapa fulani yule ni wa TV, yule ndio yule wa TV yule pale, wakiwa wanamuona live.
Fulani huko. Hawezi kupiga shoti siku hizi, anapiga njiwa.
Impact ni kubwa, tuna underestimate, lakini kwa kwenye hii sekta ya michezo na watoto hatujui jinsi gani ambavyo hawa watoto wanawaangalia hawa ambao wamefanikiwa. Yaani inspiration yao yote inatoka kwa Wao.
Sasa katika hilo mfano wa Jamaica ambao wamekuwa wakifanikiwa sana katika mbio fupi mita 100 na mita 200. Kila mwaka michuano kama hii inavyofanyika, kuanzia Ben Johnson Mjamaika ambaye ana uraia wa Canada, ukija kwa kina Usain Bolt, kwa kina Asafa Powell na wote wale huwa wanaenda katika arena moja wakiwa na magari yao ya thamani na vitu vyote ambavyo wanavyo wenyewe, huwa wanakwenda pale na kwenda kuwahamasisha watoto kwamba ukitaka kuwa kama Ben au ukitaka kuwa kama Bolt lazima ufanye vema, ambapo sisi tulitokea hapo. Sasa kwa sisi wa kwetu hawa wameonyesha mwamko gani kwamba na sisi tunataka hao watoto waje kuwa huku?
Mimi nadhani mwaka huu tuchukue kama ndo mwaka wetu wa mwanzo. Kwa hiyo tunajaribu kutolaumiana sana kurudi nyuma.
Ndio.
Lakini naamini kabisa kwa yale ambayo tunajaribu kuyafanya kwa kupitia vyombo kama vya Azam na vyombo vingine ambavyo kweli vimeonyesha, na mimi ni kitu lazima ninashukuru sana kwa sababu kweli media imeonyesha mwamko mkubwa sana kutusupport kwenye hili jambo. Media, nasema media zote zimeonyesha mwamko mkubwa sana kutusupport kwenye hili jambo. Kwa hiyo naamini kwa sababu ya kelele za media itamgusa mtu, na natumaini watakuja pale kutoa huo ushirikiano. Hatuombi sana, ni wao tu kuwepo tu pale, uwepo wao tu pale, na of course wakiweza kufanikisha wakatoa neno moja maneno mawili yatasaidia. Ili kama ulivyosema Jamaica pale wanafyatua watoto yani kwenye upande wa sports. Na sisi kama tukienda sawa, at least vision, at least what I'm hoping mbeleni kule ni wakati tunafanya mashindano yetu watu wao wanakuja, sio scout tu wa hapa, watu wanatoka kwenye nchi za wenzetu huko wanakuja kwenye mashindano yetu. Yani mwezi wa 6 ndio muda wa kuja Tanzania kutafuta vipaji.
Tanzania.
Kwamba mtu anavyokuja anajua bana that's the best, yani ndio best arena kutafuta kipaji, whether ni cha mpira, ni cha riadha, lakini haya mashindano ndo sehemu yenyewe. Kwa sababu kweli kwenye huko kwa Jamaica ndo inavyokuwa. Kwa maana una ushindani unakuwa ni mkubwa sana kuhakikisha ambaye anachomoka anaingia kwenye hayo mashindano kwenye finali kweli ni kifaa.
Yeah.
Na wale watu watakuja kwa sababu wanajua kabisa wanavyokuja hatakuwa disappointed.
Yeah.
Sasa hivi of course unajua na changamoto unakuwa na sisi watu wa mpira bana tunaongea na wadau bana, muda gani mzuri kuja nyumbani hapa kutafuta watu. Unanogewa nataka kusema UMITASHUMTA UMISETA, lakini ukiangalia hali ilivyokuwa mwanzoni unasema unaweza kumleta hapa akaona kwamba hatuko serious.
Akaona kitu gani? Yeah.
Lakini naamini kabisa tunapoitengeneza hivi inamaanisha kwamba ule ushindani wa kuja kutaka mtoto kutaka kuja kucheza kwenye mashindano utaongezeka, kwa sababu kiukweli haukuwepo kihivyo. Yaani wanaokuja wakuwa wanakuja, lakini ule ushindani wa mimi nataka niwe kwenye timu ya shule, timu ya wilaya, timu ya mkoa, hiyo kiukweli haikuwepo kihivyo, sio kama ambavyo ilikuwepo wakati wa zamani.
Shule.
Na ndio maana tuna vipaji zamani.
Watu wanazungumzia vipaji kwa sababu vimechimbuliwa humu.
Ulikuwa unaviona, yani kwa sababu bwana huyu amechezea timu ya mkoa wa Dar es Salaam, unajua kabisa kufika pale hakukuwa mchezo.
Role ya Tanzania Football House katika hii UMISETA ni nini?
Role yetu kubwa kikweli ni kujenga hiyo ile coalition ya private sector. Kujaribu kujenga tu hoja bwana, tusaidiane, tushirikiane. Sio kama ni kiongozi, lakini kuna mtu ambaye ilibidi aje ajaribu kuongea na serikali kusema na jamani, tunataka kufanya jambo fulani ili kusapoti shughuli yenu. Na tumegonga gonga hodi, tumefunguliwa kidogo, tumefunguliwa bwana, haya mnataka kufanya jambo gani? Tunajaribu kujenga hamasa na kufanya maboresho ya haya mashindano kwa upande wa media, lakini la muhimu jamani, kwa upande wa nini? Wa udhamini, kwa sababu haya mashindano yana gharama. Na ndio serikali ina jukumu la kuyaendesha, na serikali naamini na budget ya kuyaendesha kwa kiasi fulani, lakini tunajua kabisa kwa haya mashindano kufika level ambayo tunategemea yafike, private enterprise ina mchango mkubwa. Mimi ningetaka kwamba mwisho wa siku kwenye mechi ikichezwa ikimalizika pale, MVP anapata kitu fulani. Baada ya mashindano kocha wa timu ya whether ni ya basketball na nani na nani na nani na bwana all star ticket ya kwenda
Ukaangalia game.
kakaangalia all star yani. Yani wewe umeshinda wewe, yeye yani wewe zawadi ni all star. Nenda kaangalia all star ya mwaka kesho NBA pale.
Yeah.
Wewe unadhani hii italeta changamoto kwa watu? Sitatu itapa motisha. Na hiyo kitu kusema eti serikali waifanye tulikuwa tunaonea ni kitu ambacho kinaweza kikafanywa na sisi upande huu. Ukikiangalia hakina ugarama mkubwa kama kila mtu akichukua kipande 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 kipande.
Check.
All star ni tiketi. Labda na tiketi yenyewe ya kuingia kule yani.
Yeah.
Lakini ndio hiyo umemaliza. So ukimfuata mdau mmoja ukamwomba hilo, ukamfuata mwingine ukamwomba bana World Cup ni kesho kutwa tu jamani, 2020 2022 ni hapo Qatar yani.
22.
Ukamwomba bana tutafutie tiketi mbili ya best coach aende kwenye haya mashindano.
Ende Qatar.
Kikweli kitapigwa pale. Yaani mimi hilo ndo hiyo. Kwa hiyo sisi tunajaribu hivyo hivyo, tunarusha tu barua, bana bana, naomba tusaidie kwenye hili, tusaidie kwenye hili. Maji yanahitajika kwa kiasi kikubwa. Kuna watoto wale ni 8,000. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hamna gharama kubwa kama gharama ya maji. Kwa hiyo kuna kina nyewe Azam kama Azam Uhai, kuna hawa kina Mo, yaani kweli jambo na wengi kweli wengi tunawafuata.
Uhai.
Bwana tunaombeni bwana kwa eneo mnaoliweza, kwa wingi mnaoweza, naomba mchangie hili jambo.
Kumbe hii pia sio tu udhamini katika pesa, kumbe kuna vitu ambavyo watu wanaweza kadhamini na vikapunguza gharama ya uendeshaji.
Na mimi nadhani kwa biashara kubwa sengine ni bora akupe bidhaa kuliko akupe hela. Kwa hiyo naamini labda sio kweli, lakini naamini mara nyingi ni rahisi mtu kukusaidia kwenye bidhaa yenyewe. Kwa sababu si vinajulikana, maji yanajulikana bana, kiasi cha maji ni hiki ambacho kitatumika kwenye mashindano. Kwa hiyo bana, wewe naomba basi tusaidie maji tu kama maji. Unaelewa, yani ndani kwa ndani mtapiga mahesabu yenu, it might be a bit cheaper kuliko kusema ununue maji ya 500 500 kuliko tupe maji.
Lete maziwa.
Tuletee maziwa. Tuletee nafaka, maana kuna mchele pale, kuna unga, kuna nini, chochote ambacho wenyewe mnaweza mkakitoa. Na kikweli kampuni tulizonazo hapo za private za kutosha. Wakisema wagawane gane kiasi fulani, na hiyo tunaamini kabisa ni kwa mwaka mmoja au labda mwaka unaofuatia. Baada hapo kitu ita run commercially. Tunategemea baada ya muda fulani tutasikia Azam watakuja bwana, kama yale ya TFF tumepiga mkataba wa miaka 3 ya kuonyesha UMITASHUMTA UMISETA, fungu ni hili. Basi naamini kikweli that's where we are supposed to go.
Maisha yanaendelea.
Na nadhani serikali hilo naona wanalitambua kwamba mwisho wa siku haya mashindano inabidi yaendeshwe commercially. Ndio ni ya serikali, watabaki kuwa ni wenye mashindano, lakini ukishaenda commercial inamaanisha kwamba sasa Azam atakuja na mawazo yake mengine ambayo ni makubwa zaidi, game ipigwe hivi, ipigwe hivi. Dunia inaweza kuona kuanzia mbali zaidi, kuna haya mashindano wengine bado watakuja, lakini kuna wengine ambao wanaweza kuona kwa mbali zaidi.
Ndio.
Ni hatua kwa hatua. Lakini lazima tuanze sehemu fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba mwaka huu ndio tuseme bana Mtwara 2021 tuanzie hapo.
Okay.
Private sector kwa huu mwaka tujitolee. Yaani hii iwe ni yako wewe mwenyewe kujitolea, alafu sasa mbele kwa mbele kikionekana kikachanganya itafanyika kibiashara.
Umezungumzia maeneo kadhaa, lakini sasa watu watakuwa wanajiuliza mashindano ya shule za msingi, mashindano ya shule sekondari yanafanyika Mtwara, yanafanyika vipi? Yaani hii inaanza msingi au inakuja sekondari, na ni lini yanaanza kufanyika mashindano hayo? Wanajikusanya lini wanafunzi kuelekea huko?
Mashindano ya mwaka huu yanaanza na UMITASHUMTA ya msingi. Msingi inaanza tarehe 6. Hii hapa Jumamosi, Jumapili I believe.
Yeah.
Timu zinatoka mikoani naamini either kuanzia leo au kesho. Unajua wale wa mbali wale.
Yeah.
Nadhani wanaondoka Alhamisi
Watu ndio wanasafiri kwa mara ya kwanza kutoka mikoani hapo.
kwanza kuelekea kule. Kwa hiyo countdown wengi wanaondoka kesho kuja kuelekea Mtwara. Lakini game la kwanza ni tarehe 6. Ufunguzi rasmi ni Jumanne. Na naamini kabisa atakayekuwepo pale ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio atakuwa ni mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa haya mashindano Jumanne tarehe 8 ndio ufunguzi wa mashindano utaanza. Wenyewe wanamaliza tarehe 19 primary. Secondary wanaanza hapo hapo tarehe 19 wanakipiga mpaka tarehe 3 mwezi wa 7 ndio wanamaliza mashindano ya UMISETA. Kwa hiyo wenyewe wanaanza tarehe 19. Kwa hata kwenye mambo ya msaada kikweli sio kama yani wewe wakati wowote tuleta tu watachukua. Yaani kipindi chochote msaada ukija utaenda kusaidia. Kwa hiyo ni 2 weeks za mwanzo ni UMITASHUMTA na ni mikoa yote. Alafu 2 weeks za mwisho ni UMISETA, ni mikoa yote, lakini UMISETA Zanzibar huwa wanashiriki vile vile.
Yeah.
Kwenye UMISETA Zanzibar wapo, kwenye UMITASHUMTA Zanzibar hawapo, lakini kwenye UMISETA Zanzibar wapo. Naona kipiga kwa sio tamu sana.
Zanzibar kwa vizuri.
Na hiyo ndio mfano mzuri.
Vizuri.
Kwa kweli jamani, tukisema tunaangalia masuala ya mashule na mpira na mashuleni, pa kujifunza sana ni Zanzibar.
Na ningependa sana hiyo, lakini pia tuangalie jinsi gani ambapo pia hawa vijana, manake kwenye michuano hii tunasema kwamba ni watoto hao wanachukuliwa kwenda huko, na umezungumzia mambo mengi ikiwapo chakula pamoja na sehemu za kulala kwa hao watoto. Watakuwa sehemu moja, na nadhani wamepata maeneo ambayo ni salama zaidi na si mbali na wanapokwenda kucheza.
Utaratibu Lisa hata mara mwisho tuliuona kule utaratibu kwa ni mzuri sana. Utaratibu wa movement, utaratibu wa mashindano yanavyochezwa. Anayesimamia mashindano waratibu nadhani ni upande wa TAMISEMI. Tuko na Mr. Tadeo.
Namkumbuka mheshimiwa wetu wa kwa kikweli tuko na Mzee Tadeo kule.
Mzee Tadeo yupo hapo.
Kikweli kwa utaratibu wa mashindano, schedule na vinginevyo umekaa vizuri. Umekaa vizuri sana. Naamini kabisa kwenye upande wa jinsi timu zinavyocheza, ratiba ilivyokaa na vinginevyo vyote, na hivyo hivyo navyo watu wanajaribu kuhakikisha kwamba this time tunaviwakilisha mapema kwa wadau kama kina nyie, watu wajue bana leo mechi imechezwa, leo Kigoma akampiga nani. Yaani hivi vitu vile vinaonekana kama ambavyo ni mechi zetu za kawaida hapa.
Oh.
Kwa hiyo mwanzoni zamani serikali wanavifanya kama vile ni yani wao kwenye kijiji chao wao wenyewe.
Yeah.
Lakini information kama hizi zina umuhimu. Na kikweli another issue ni swala la statistics data. Ni kujua tu bana mtoto amecheza UMITASHUMTA mwaka jana kafunga goli 7. Ndio wanavyoangalia wenzetu kule bana, kacheza mechi ngapi kafunga ngapi. Huyu alikimbia mita 100 kapata. Yaani hizi data ziwepo sehemu ambayo kwamba mtu yote akiangalia anaweza kaziona, kaziamini na akazifanyia maamuzi.
Na umezungumzia swala la data, certificates. Najua kumekuwa kuna wengine wakijiuliza mpaka leo hii, kuna watu wakiuliza kucheza UMISETA hana hata certificate ya kushiriki michuano hiyo. Medali imeshapotea. Sasa sijui huku katika hizi zawadi ambazo ni kumbukumbu apart from data, maana dunia imesogea sasa. Mtu anaweza kagusa Patrick Nyembera alicheza UMISETA mwaka fulani, akachukua akiwa timu, yani timu ya labda Mashariki na kuchukua ubingwa. Kuna zawadi gani kwa washindi ambao watafanya vema ambazo ni za kumbukumbu kwamba walikuwa washiriki katika michuano hiyo?
Zawadi hazijatangazwa bado. Sisi tunakimbizana na zawadi za upande wa private sector waongeze nguvu, lakini serikali huwa wanakuwa na zawadi zao. Statistics huwa wanakuwa nazo, lakini mwisho wa siku nazo ni sio za hiyo. Ukiwa nazo kama ziko mfukoni ni kama huna.
Yeah.
Yaani kuwa nazo ni kwamba watu hawezi kuziona, maana sio siri. Tena hizo wanataka uzianike kusudi watu wazione. Wajue kabisa kwenye mkoa wa Dar es Salaam walioenda ni huyu wa jina hili katoka shule hii, huyu wa jina hili katoka shule hii.
Yeah.
Yaani hizi information ziwe open. Na kikweli sisi kama sisi privately tunajaribu kuweka tovuti ya UMITASHUMTA UMISETA, hoping to put the right response from them ili tuweze kuweka hayo majina ya watoto, matokeo, yani tuanze kujengea hiyo database.
Okay.
Maana sasa hivi mtu anaweza akasema bwana nimefunga goli 13 wakaja UMISETA.
Nikiwa UMISETA huko.
Huwezi kudispute, lakini mtu wa kawaida hata viamini kwa sababu anajua sasa hii namba mtu anaweza toka itengeneza yeye mwenyewe.
Yeah.
Lakini tukianza kwa utaratibu na vikao vinakuwa kwa public pale, of course watu wa serikali wanaverify matokeo yote yanawekwa pale ya mashindano yote, sio mpira. Haya nazungumza kwenye kila mchezo, ili mtoto ambaye anajua kama mwaka jana aliishia wilaya, yaani hiyo bado ni sifa. Kuna yule ambaye anaishia wilaya. Kuna kijana mmoja alinipigia simu jana akasema amekatwa. Nikamwambia basi sio mbaya, wewe ni wa form 1 umekatwa, ungetoboa ningekusifia mno, lakini form 1 kwa sekondari kukatwa kwenye wilaya sio mbaya. Mwaka kesho pambana ufike mkoa.
Uliupata juza yako.
Lakini hiyo ni kitu ambacho nategemea mwisho wa siku mtoto kwenye CV yake ya mpira aweze kuwa na anaiweka. Kama ambavyo nasema mimi nimechezea under 17 ya timu ya taifa, aweze kusema nimechezea under 17 ya wilaya ya Temeke.
Ndio.
Yaani aliishia hapo. Kesho wewe ukiangalia kusema udogo sasa alifika mpaka mkoa. Yaani kwa kuna na kwa utofauti upo. Sinaona kuna mchujo, yaani utofauti upo. Yule ambaye amefika taifa na yule ambaye ameishia kwenye kata kuna utofauti. Lakini hizi data zikiwepo na zikawa zinaaminika, yani zitaturahisishia tu kwa siku za mbeleni, especially tunavodili na watu wa nje ambao wenyewe kila kitu ni data.
Data. Katika swala data, lakini pia ulizungumzia wadau kwa maana ambao wanaweza wakatumia hiyo fursa kuweza kudhamini, kusaidia watoto kwa aina yoyote ya kitu ambacho wanacho in terms of chakula, vinywaji na vitu kama hivyo. Lakini bado hapa kuna watu wengine ambao sijawasikia, ushiriki wao uko vipi na utakuwa na namna gani? Kwa mfano mashirikisho, shirikisho la soka nchini, wao wanashiriki vipi? Shirikisho la mpira wa kikapu, chama nani, shirikisho la mchezo wa mpira wa meza Tanzania Table Tennis Association, TAVA hawa wa volleyball, Chaneta, wao wanashiriki vipi? Ushiriki wao ni wakuja kufungua na kufunga au wapo watu ambao watakuwa wana monitor kwa niaba ya vyama hivyo ili kuweza kuidentify talent ambazo zitaenda kutumika pia kwenye timu za taifa za vijana?
Ushiriki wao upo tena, naamini kabisa wameshakutana na wizara husika. Ndio nasema hivyo, sengine changamoto serikali yetu hawako, sengine wanasahau kutoa hivi vitu, kwa hiyo watu wanakuwa hawafahamu. Lakini naamini kabisa kwamba kama chama cha mpira wa miguu, naamini kama kuna huwa tena sio mwaka huu, huwa wanatoaga watu wao for technical technical support, kwamba wanaendaga pale kwa shughuli zao wao wenyewe na kuisaidia vile vile serikali pale ambapo wanahitajika kwenye upande wa ku scout. Vyama vinginevyo najua nao in terms of engagement ipo. Sasa ule ushiriki wa how far they go ndio hicho kitu ambacho tungetegemea, tungeomba uwe ni mkubwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo isiishie tu kwenye, hata kama ni technical support, isiishie tu kutoa technical support. Kwa sababu najua hata mtoto wa kawaida akijua TFF wanakuja kama TFF, unaelewa yani? Si ndo mabosi wetu bwana. Ina hamasa tofauti. Wakijua kama TFF anakuja kama yeye.
Kim Poulsen anakuja, kocha timu.
Kimposa anakuja kuangalia watoto kwa sababu huwa wanatumaga na wanakuwepo, lakini wanakuwa wako kama wamefichwa kwenye chini ya umbrella ya nani?
Oscar Milambo technical director anakuja
Ya wizara. Kwa hiyo unakuwa hawaonekani kihivyo.
ya wizara.
Kwa naamini kabisa hivi vyama vyote vya michezo vikitangaza na vikawepo, na hata kwenye vilabu vyetu vya michezo hivi, maana kuna vyama afu kuna vilabu vyenyewe. Nashukuru kwa kweli kama mfano Simba, Simba najua ni kitu ambacho Simba watakuwepo.
Oh.
Simba watakuwepo kuja kufanya scouting. Labda nimeongea mapema zaidi, lakini najua commitment yao tayari ipo kwamba watashiriki kuja kufanya scouting. Na tungetegemea hiyo kwenye vilabu vyote vinginevyo.
Vingine.
Waje pale, waweke meza zao. Ndio, waweke meza zao, mtoto amecheza vizuri, mtoto aje aende apite pale kwa Yanga, asikilize hoja yao, apite kwa Azam, asikilize hoja yao. Yaani kweli iwe ndio kweli inakuwa namna hiyo. Na of course under the guidance ya maafisa michezo. Lakini unataka kwamba kama ni ushindani uwepo wa wazi. Umeenda kutafuta mtoto, sisi kuja kutafuta mtoto, kuja kutafuta mtoto, haya. Wote tumeona mdogo huyo huyo tumemuona. Kwa hiyo kama tuongee na afisa michezo bwana, tunataka kuangalia jinsi gani ya kumsaidia kumsupport huyu. Na ushindani sio tu wa klabu, hata academy zipo. Lakini zijiandikishe, kwa kuna namna bwana zinajulikana, zijitambulishe, zilipie bango lake lile meza lake pale, kwa sababu uongo ambaye amepata access ya kuja kupata kuona watoto. Ndio wanasaidia, lakini wenyewe wanasaidiwa.
Ndio.
Bila hiyo platform kuja kuwapata watoto wote wazuri sio rahisi. Kwa hiyo walipie hata kama ni tenti yake pale, alipie kiasi fulani, akae. Kwa hiyo we are hoping ushiriki utakuwa ni mkubwa namna hiyo. Na kama vipaji vipo watakuja kesho na kesho kutwa. Kama wakija pale hamna kitu, sisi ndo tumefeli.
Mmoja wa wachezaji ambao vijana wengi au watoto wengi sasa hivi wanamwangalia matunda ya UMITASHUMTA na UMISETA ni Kevin John Koba. Anapata wasaa na najua utakuwa lazima kwa vyote umeongea naye kuhusiana na UMISETA hii na UMITASHUMTA. Ana hamu ya kwenda kuona na kuzungumzia experience yake ambayo imemfanya aweze kupata fursa pia kwenda kutrain kule nchini Uingereza.
Naamini mtamuona kwa kiasi fulani. Nadhani ushiriki wake utakuwepo na ni kitu ambacho nishaongea naye vile vile. Huwa naongea naye tangia wakati ule kwamba hiyo yo nazungumza kwamba hujui jinsi gani hawa watoto wengine wadogo zako hawa wanakuangalia wewe. Wewe unaweza tu unaishi kama unavyoishi wewe, lakini ujue kwamba kuna watoto wengi sana wanakuangalia wewe. Mafanikio yao ukiyapata wenyewe kwa wao ndo nawapa motisha wao kupambana zaidi. Kwa hata bila kufanya lolote, yani wewe tu unavyoenda hivi tayari kuna watu wengi ambao wanajaribu kujifunza kutoka kwako, kupata inspiration kutoka kwako. Kwa hiyo ukienda hatua nyingine moja extra ya kuweza kwenda kule ukamotivate. Na kweli amejitahidi, hata yuko Mwanza amejitahidi hizi mechi za Ilemela zile, maana sisi tuko Ilemela kituo chetu.
Yeah, okay.
Kwa tunashirikiana sana halmashauri ya Ilemela kwenye mambo yao ya UMITASHUMTA UMISETA. Kwa hiyo hata kule alikuwa ameenda pale mara mbili tatu kusupport ile timu ya wilaya, walitolewa mapema.
Yeah, mashauri.
Lakini na kwa sababu ushiriki wake wakati ule kwenye UMITASHUMTA kwa ni upande huo kwenye Ilemela.
Ndio.
Na ni jambo jema kweli. Mimi naamini hivyo ndio vitu ambavyo tunataka vitokee, kwamba ikatokea hata mtoto akafanikiwa akaenda mbali, anakumbuka misingi yake, anakumbuka alitokea wapi, hata kama ni kesho kesho kutwa, kama ni support irudi kwenye kule kule jamii kitaifa, lakini jamii kiwilaya.
Jamii. Wilaya.
Ni wa Ilemela yule. Na kweli Ilemela ametupa support kubwa sana.
Yeah.
Sisi tunajivunia sana uhusiano tulionao na halmashauri na zile shule za pembeni zile. Kwa sababu ndio huwa tunasaidiana. Na hata tunazungumza kuhusu masuala ya kutafuta mtu wa nje kuja kusaidiana, ndio inakuwa na namna hiyo yani. Tukipata vipira miwili mitatu tutatoa mmoja pale, tukipata vijezi na wenyewe uwanja wanatupaga kwenye kwa sababu ya mazoezi. Kwa hiyo ushirikiano kweli Ni wa karibu. Kuanzia kwa mheshimiwa mwenyewe, mheshimiwa mbunge Mama Mabula mpaka chini.
Basketball wa zamani
Basketball wa zamani. Wako vizuri kweli Lemela.
Na labda kabla hatujamaliza hapa, tumeona siku za karibuni wakati Azam inarusha michuano ya taifa ya mpira wa kikapu, banki ya CRDB iliweza kuidentify talent na ikasema kwamba wale ambao katika categories waliweka timu ya vijana, kwamba walikuwa wanaangalia watu wenye umri fulani wakiwa wanafanya vyema na hizo talent wanawapa scholarship kama ni ya kuendelea kulipia sekondari au wale ambao wanaenda chuo. Katika hili wao labda mmeweza kuongea nao na bado wana hamu ya kwenda katika sehemu kama hii ambapo kuna watoto kabisa wa sekondari
CRDB tumewafuata na baadhi ya benki kama 3, 4, 5 hivi. Kuna wale ambao tumewafuata tukiwapa kabisa kwamba kuna basket, kuna account ya serikali ambayo kama mnataka kuja kuongeza nguvu mnaweza mkaongeza nguvu huku. Swala la msaada moja kwa moja lile, whether itakuwa ni scholarship, na mimi ni kitu ambacho kinazungumziwa na kwenye hawa wote ambao tunawafuata, wengi nao tunawapa option, uamuzi ni wenu, mnataka kugusa sehemu gani. Kama hela si yenu. Kwa hiyo kama hela ni yenu, mnaweza mkasema tu msupport kiujumla kwa mashindano, au mnaweza kusema na sisi tunataka kusupport kwa scholarship. Kama kuna taasisi ambayo nilifuata kwenye upande wa bima, kwamba tukisema tuna 50 bora ya miche ya 50 bora ya UMITASHUMTA, 50 bora anazosa kwenye mpira, kwenye riadha, lakini tunapata wale 50 bora. Kwa nini mtu asijitolee aseme bana, mimi nitatoa bima ya afya kwa hawa watoto?
au watoto
Hawa watoto ni kama ni wana michezo ya kesho na kesho kutwa, afu akiumwa hata kesho hata kuna kuangalia kwenye swala la kidonda hawezi. Yaani tumeshafeli pale, unaelewa yani. Na hapo ndio wale ambao ndio all star yani. Kwa bima kwa mwanafunzi ni 50,000 na mia, ni 50,000 na mia nne kwa mwaka.
400 ndio
Sasa 50 mia nne kwa watoto 100 ni ngapi? Si milioni 5.
5
Kwa hiyo kuna taasisi ambayo itashindwa kwamba kwa sababu na sisi tunatoa milioni 5, hii ni bima ya afya. Na hii ni bima ya afya ya mwaka huu. Kwa hiyo mtoto mwaka kesho asipoingia kwenye mashindano, bahati mbaya. Mwingine anakuja, yani ndio hiyo hivyo yani. Kwa hiyo kikweli tumejitahidi. Sasa sijui response itakuwa vipi. Kwa bahati mbaya of course kwa mwaka huu matukio yamekuwa ni mengi ya kitaifa, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana vimechelewa kuanza. Kwa hata hizi sessions za mazungumzo tungetegemea zingekuwa mapema zaidi, na hawa wadau ambao tumewa approach tungependa kuwa tumewa approach mapema zaidi, wawe na muda zaidi kufanya maamuzi. Lakini tunaamini kwa kupitia nguvu zenu watakuja.
Safi sana. Naam, ni kushukuru sana Mbaki kwa sababu ni muda watu walikuwa hawajaelewa, na hasa kuweza kusema kwamba michuano hii inaanza tarehe 6, michuano ya UMITASHUMTA, ya michezo ya shule ya msingi mpaka tarehe 19.
9.
Tarehe 19 hiyo hiyo ndio UMISETA itaanza mpaka tarehe 3.
Sawa sawa.
Tarehe 3 ndio watu wanaweza wakasafiri wakarudi Dar es Salaam kwa ajili ya ile mechi ya tarehe 3. Si ndio?
Tarehe 3.
Lakini
Hapo kuna mvurugo wa ratiba, lakini tarehe 3 hiyo hiyo.
tarehe 3 hiyo hiyo. Watoto nao wanaweza kukusanyika wakaangalia mechi kubwa tarehe 3.
Wakaangalia game ya tarehe 3.
Asante sana. Naam, ni Mbaki Mutahaba huyo, mkurugenzi wa Tanzania Football House, akitueleza kama mdau ambaye ameshirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wanapeleka vyema michuano ya shule za msingi UMITASHUMTA na michuano ya shule za sekondari UMISETA ambayo itafanyika Mtwara kuanzia tarehe 6 kwa michezo tarehe 6 mwezi huu kwa wale wa shule za msingi na tarehe 19 kwa wale wa shule za sekondari. Hii ni Wednesday Night Live. Tukutane tena wiki ijayo.